Sawa, swali jingine kwako Sma linatoka kwa Mbaruk. Mbaruk anasema kwako DJ Sma, hizi nchi za Kiarabu ambazo zipo ndani ya Greater Israel hazifahamu mpango huo wa kuvunjwa nchi zao, au kama wanafahamu, kwa nini hatuoni harakati za kutaka kujikomboa katika jambo hilo? Au pia hao viongozi wa nchi hizo ni vibaraka maalumu wa Greater Israel?
Okay, issue iko hivi na hii hata kwenye maisha yako kuna watu ambao they are very bright, wana akili, ataingia hata darasani. Nakumbuka tulikuwa tunajua walikuwa na akili sana. Usipofanya mikakati, nadhani Waswahili tuna kitu tunasema kuchagua ni kupanga. Is it kupanga ni kuchagua, kuchagua ni kupanga?
Kupanga ni kuchagua, vyote vinafanya kazi.
Yes. Kwa hiyo wenzetu au Israeli amechagua kupanga, kapanga mikakati, ndio maana inazaa matunda. Lakini hizi nchi nyingi za Kiarabu mipango yao ni dhaifu. Cha pili, wameweza kuwekeza watu. Nimeshachambua kwenye A to Z ya mgogoro wa Israel na Palestina, video ipo SNS, wakiingia wataikuta, na kuna kopi nyingine pia iko kwenye YouTube channel yangu DJSMA255. Tukaelezea jinsi kwenye kuna kitu kinaitwa Sykes-Picot Agreement, jinsi walivyodondosha Ottoman Empire kwa ongea na nchi za Kiarabu zigeuke, kwa sababu wao walishindwa kushinda Ottoman Empire direct. Kwa hiyo ikabidi wafate nchi za Kiarabu na viongozi wa Kiarabu wawaambie waigeuke Ottoman Empire, then wakikamilisha hiyo watapewa nchi zao. Lakini kumbe nyuma kulikuwa kuna kitu kinaitwa Sykes-Picot Agreement ambayo ilikuwa kati ya Ufaransa na Uingereza, walikuwa washaigawa nchi za Kiarabu zilivyo. Kwa hiyo utakuja kugundua kwamba hizi nchi za Kiarabu unazoziona zilitengenezwa na wao. Kipindi kile waliokuwa ndo superpower alikuwa ni Mwingereza na alikuwa ni Mfaransa, na ndio maana nasema kwamba watu wanatakiwa wajue kwamba watu wanaamini kwamba Marekani haiwezi kugusika, haiwezi kuanguka. Yeye mwenyewe kuna kipindi hakuwa, he wasn't anything. Kwa hiyo back then Uingereza na Ufaransa ndio walikuwa na nguvu na ndio waliopigana World War One na ndio waliokuwa victors back then. Wakaweza kutengeneza nchi na hawa walioko kule ni vibaraka wao. Kwa hiyo tangia back then nchi ambazo ziko huku ni vibaraka wao, kasoro very few, let's say kama Iran, let's say kama Yemen na kwengineko. So ukishaelewa hiyo ukaja na ukajua kwamba Mossad na Israeli wanapanga mipango ya kumweka nani, mfano kama Syria. Syria sio wameweka Mohamed Al-Sharaa, kwa hiyo ni kiongozi wao. Umesikia anafanya chochote, Israeli wamechukua, wamebega maeneo. Nadhani kama mmekutana na kauli ya waziri wa mambo ya nje, aidha waziri wa mambo ya nje au waulizi wa Israeli kasema hawatoachia maeneo waliokalia Lebanon, hawatoachia maeneo waliokalia Syria na hawatokalia maeneo mengine ambayo wameyakalia. So ukishaelewa hiyo utaelewa kwamba wana mipango na mipango yao inafanyika. So haijalishi, na hichi ndio kitu unatakiwa ujue kwenye maisha. Mungu ana utaratibu wake. Ukiwa mstaarabu, hata ukiwa mcha Mungu, lakini kuna baadhi ya mipango haufanyi, usishangae baadhi ya watu waovu wakaweza kufanikiwa kwenye mipango yao michache simply because wao wanafanya. Na experience niliongelea kwamba Mungu ukitaka kupe mtoto atakupa, lakini atakuwekea utaratibu. Tafuta mwanamke, zaa naye. Huwezi ukakaa unaomba kwamba Mungu nipe mtoto alafu ukategemea tu utamkuta kitandani pale, au una njaa hutaki kula alafu unataka Mungu akupe. Mungu akitaka kukupa inabidi ule ndo ushibe. Kwa hiyo is the same thing. Hata kama wanafanya uovu lakini wana mipango, kuna baadhi ya mipango yao Mungu anawachia inafanyika na mingine ambayo anaizuia sisi hatuijui. Kwa hiyo hopefully nitaweza kuwa nimemjibu na wewe.
Sma, naona uko Forodhani. It's very interesting navyoona background hapo. Ningetamani sana uongee hata na muuzaji mmoja, let's have experience hiyo hapo.
Yes. Huyu hapa bana, tumefika hapa tumeagiza shawarma.
Shawarma.
Nadhani mnaona
Unajua
Shawama, okay.
ndo utamu Alibaba Forodhani.
shawarma.
Hizo shawama kama
Panaitwaje?
Forodhani.
za Syria hizo?
Shawarma nauza kwa Alibaba pale Forodhani.
Eti, hebu ngoja nionje moja.
Eh? Maana wa Syria ndo mafundi.
Shawarma yake nzuri.
Moja inauzwaje hiyo?
Sasa hii shilingi ngapi moja?
Moja 3,000.
3,000.
Oh, nice. Nice.
Forodhani walichokifanya nimependa, wamestandardize bei. Mpelekee huyu hapa mshikaji alikuwa kwenye hizo juisi mbili. Serikali imeweka standard ya bei ili Kutokuweka mfumuko wa bei. Kwa hiyo shawarma zote ni 3,000, Zanzibar pizza zina bei sawa, juisi sijui nini. Kwa hapa nilipo ndo Makachu, nadhani ile uga tunaisikia sana.
Noma sana. Naona vijana wanaendelea na shughuli hapo. Sema mbona pana vibe hivyo saa 10 actually jioni tayari eh?
Na saa 10 ndo hao unaona Makachu huyu hapa, huyu hapa. Welcome to
Haya, naitwa
Welcome.
Zanzibar.
Makachu Zanzibar in the building. Hao wanatokea wapi hao? Haya, karibuni tuwafanyie video welcome to Zanzibar.
Sisi Waswahili wenzako bwana.
Zanzibar hakuna matata.
Hawa Waswahili wenzetu.
Hawa Waswahili mnaongea Kiswahili kumbe.
Ah, sisi wenzio bwana.
Mie naitwa Farasi Mwakibeti Mwakipesile mtoto wa Mwamposa.
Mtoto wa Mwamposa.
Nafanya video za kukaribisheni. Bango letu hili hapa.
Asante.
Huwa ni bei gani?
Welcome to Zanzibar.
Huwa ni shilingi ngapi mtu?
Ay, mambo itakuwa hayawe tukuzungumza humo.
Aha.
Mkitaka nyinyi njoni nitakwambia ni bei gani.
Jamaa na vibe kweli kweli.
Bwana, aisa Wazanzibari wana vibe yani.
Ah?
Wazanzibar mashallah wana vibe yani. And, ni mji mzuri sana kama unavyoona, the mandhari is good, the food is good yani mashallah. Kwa hiyo leo ndo tuko hapa, tuko tumeagiza hiyo.
Oh.
Mi na enjoy kwa kweli, yani from the bottom of my heart. Watanzania tuna culture yetu kwa ujumla ni watu wa kupendana, amani ndo kama hivyo unavyoona tunachangamkiana. Mimi nimeishi Kenya, nimesoma Kenya, ni wastaarabu lakini hawana hii culture kama ambayo tunayo sisi.
Okay.
Yes, jamani karibuni, karibuni, karibuni shawarma. Watu pia akasema bana, amtukaribishi. Na by the way nimekutana na wakati niko pale kabla hatujaanza, kaimu rais wao wa haya Makachu alikuja, anaitwa Faisal.
Yeah.
Akaja tukawa tunaongea off camera, akasema jamani, mimi nakufuatilieni sana GPS, akawa anaongelea makombora, utasema ndo Ali Masudi pale. Kwa hiyo amesema tunafuatilia sana na Zanzibar. Jamani, naomba nikwambieni Zanzibar GPS inapendwa sana, SNS inapendwa sana na watu wanafuatilia sana. Umeona?
Yeah.
Yes.
Nafikiri itabidi kuna siku tufanye SNS special kwa maana ya GPS special. Tuende labda Zanzibar, tunafanya kutokea hapa.
Na yes. Yes.
Ehe. Itatusaidia pia kuconnect na watu wetu huko.
Kabisa.
Then next time tunafanya sehemu nyingine hivyo hivyo.
Very good idea.
Kadri Mwenyezi Mungu atakavyotuwezesha.
Mimi yes, amazing idea, bonge la idea.
Idea kali sana. That's amazing. That's amazing. Sawa. So bado tunaendelea, tunaweza kuendelea kuwa na wewe Sma?
Mwanafuse, hongera sana na asante kuitazama video hii, ila bado kuna video nyingine nyingi sana za wewe kutazama, kufunguka na kuongeza ujuzi. Hapa YouTube channel ya DJSMA255 kuna video nyingine aina nyingi. Ingia kwenye playlist, uchague mada inayokuvutia kuanzia military, tech, intelligence, X-Files, adventure, historia, afya. Fuse by DJ Sma inakuletea yale ambayo huyasikii kirahisi, ila yana umuhimu sana kwenye maisha yetu. Link za video zote za Fuse huwekwa kwenye WhatsApp channel ya Fuse by DJ Sma. Ili kupata link za video za Fuse kwa wepesi, scan hii QR code na usubscribe kwenye channel, au tuma ujumbe wa text wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge na utapokea ujumbe automatic wenye link ambayo ukibonyeza link hiyo inakupeleka kwenye channel na una subscribe. Namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse, Facts and Logic. Fuse by DJ Sma inawezeshwa na wewe mwana Fuse. Sapoti yako inasaidia gharama za kiuendeshaji. Tuma mchango wako kwa namba +255 0764 124 124. Inapokea miamala yote ya ndani na nje ya Tanzania. DJ Sma, One Love.
DJ Sma.
Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina.
Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.